Kibwana hajawa kwenye mzunguko wake.
Beki ni beki mgumu.
Kasuga Mwenda kaongea sana. Yeye anatoa ushauri kama nani? Yaani namna anavyotoa ushauri ni kama labda timu yake ni timu ambayo imekamilika, haina
Yeah,
Mimi natoa ushauri kama coach.
matatizo, ina ubingwa,
yeah.
Wewe ni shabiki.
lakini huyu kocha ana nafasi kubwa.
Naomba nikwambie, yule kocha mwenzangu namshauri mimi kocha mwenzangu Gamondi.
Haya, kocha wewe, kamshauri kocha wako mwaka huu awape ubingwa.
Yule sio wa kwako, yule kaja kufanya kazi, anafanya kazi ndani ya nchi hii.
Ndio maana nakwambia wewe timu yako bado ina matatizo mengi sana Mwenda.
Nasema hivi, yaliyotokea mimi nazungumzia.
Hapo ulipo na vipigo vinne kutoka kwa Gamondi huyo.
Nachosema hivi, hata hiyo vipigo vinne.
Na wewe kwenye ubingwa unafeli kutokana na ya unajua nyinyi Ubwela mnabweka kama Yanga uko mbali. Kama hivyo mmefungwa na Tabora mtabweka. Akisogea Yanga Ubwela wote kimya.
Mimi wala sibweki na niko karibu kutengeneza mimi, ndio maana sijajiita ubaya ubwela mpaka siku nigonge Yanga.
Kwa hiyo sio Ubwela.
Unanielewa? Nisikilize kwanza, mimi ni kocha,
Kwa hiyo wewe sio Ubwela.
Kwa hiyo mmoja mmoja.
naomba ya hayo unisikilize. Naomba unielewe vizuri. Mimi si shabiki wa kuchanganya maneno kama piston piston ya gari. Unanielewa? Kuvuta oil na nini.
Lakini wewe ni Ubwela.
Mimi nikwambie, mimi nakwenda kusahihisha kuliko mimi nakwambia hivi, ndio maana hata Yanga ikicheza vizuri naisifia.
Lakini wewe ni Ubwela sio Ubwela.
Mimi ni coaching, sijalalia ubavu mmoja, nachopenda ni soka la Tanzania. Basi klabu Yanga ni timu ya Tanzania. Nimeona udhaifu kocha Mwargentina analipwa pesa, anafanya kitu ambacho lazima nizungumze kama kocha mwenzake.
Unachambua.
Unanielewa?
Sawa.
Naomba kwanza naomba litambue hilo.
Wewe ni kocha. Kwanza nakuheshimu, wewe ni kocha. Natambua wewe ni kocha, lakini wewe ni Ubwela sio Ubwela.
Mimi kwa hiyo naongelea soka, sio naomba nikwambie hivi. Usione Tabora imefunga, mimi kocha wa Simba, mpenzi wa Simba, mwanachama wa Simba, nikasema Tabora imefanya hivyo. Neno ubwela nitalitumia siku, nitalitamka siku tunamlalua Yanga bao 3-2.
Ndio ubaya ubwela.
Ndio nasimama napiga saluti kwamba nimeiva. Unanielewa? Mimi sio kama wale mashabiki Tabora hainisaidii.
Kwa hiyo wewe mzee Mwenda, wewe mzee Mwenda, mzee Mwenda.
Bado mimi ni mnyonge kwa Yanga. Nataka nifute unyonge huu, alafu ndio natembea kifua mbele.
Coach Mwenda.
Naam.
Kwa hiyo wewe ubaya ubwela mpaka umfanyie Yanga.
Mpaka niufanyie kwa Yanga. Siwezi kujiita na
Ubaya ubwela.
Basi utasubiri sana.
sitavaa mpaka ndio nitaandika jezi ubaya ubwela. Umekamilika. Sasa kwa nini unaongelea kitu ambacho ni hewa?
Yaani
Kwa hiyo ubaya ubwela
Mpaka nimgonge Yanga.
kuna vitu viwili vinafanana.
Kwanza inanipa pressure kutufunga mara nne mfululizo.
Arsenal kuwa bingwa Uingereza na Simba
Naomba kwanza nikwambie haya.
mmoja mmoja.
ndio utakuja Ubwela, ndio Ubwela utakuja kufanyika kwa Yanga mpaka Arsenal tuchukue ubingwa Uingereza.
Ya haya naomba nikueleze. Ndio hata mimi mwenyewe ni Arsenal. Ndio maana hata jezi ya Arsenal sivai. Kwa sababu miaka mingapi? Tulitegemea wakina Van Persie wakawatengeneza afu kwenda kuwauza. Tumeanza moja. Unanielewa? Kwa hiyo bado siwezi kusema mimi ni Arsenal. Mimi ni Simba, ubaya ubwela nitaitamka, nitaandika bango, siku narudisha kipigo kutoka kwa Yanga Afrika.
Kwa hiyo hapa niko na kocha, kwa hiyo nipo na kocha ambaye hautambui ubaya ubwela.
Ili mara nne inanipa pressure. Nani?
Wewe.
Nimezungumzia mechi alizopoteza kwa uzembe.
Pesa.
Unanielewa? Mnaelewa mashabiki?
Aya, Coach Mwenda, Coach Mwenda
Naomba nikuchukulie fomu usome na wewe ukocha ujue misingi ya ukocha.
ajue misingi ya coaching.
Mtu anapokosea pembeni, kwa hiyo kama kocha lazima urekebishe. Mimi napenda soka, ndio maana nikaenda kulipanda kulisoma.
Aya, Coach Mwenda.
Na
Bwana Coach Mwenda, mzee wetu bwana Yusuf Mwenda, yeye ana diploma ya coaching, sawa bwana, ana diploma ya CAF.